Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii Harmonize Konde Boy ameingia kwenye trending tena baada ya kuweza kuona taarifa ambayo tulikusogezea mchana kuhusiana na sakata la talaka ambalo linaendelea kati yake pamoja na bibi Sarah aliyekuwa mke wake. Ni miongoni mwa vitu vikubwa sana ambavyo vina trend this time kwenye mitandao ya kijamii na kila kona. By the way, Harmonize Konde Boy amekuwa mtu wa kwanza kabisa naye pia kwa mara ya kwanza kufunguka kile ambacho kinaendelea, masuala ya kugawana mali ndio kitu ambacho basi shtaka kubwa la bibi Sarah limeweza kupelekwa mahakamani na watu wengi walikuwa wanachukulia kama tetesi, kwa sababu tulikuwa tunaona comment nyingi kinoma noma, watu mbalimbali wakisema kwamba kinachoenda kuelekea sasa hivi ni Harmonize Konde Boy kwenda kugawana mali zake pasu pasu na mzungu huyo bibi Sarah. Ni miongoni mwa story kubwa sana na Harmonize ameweza kutoa maelekezo kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. By the way, amevujisha chati ambazo alikuwa na chati na bibie Kajala mpenzi wake, na chati hizi zinasomeka kama ambavyo unaweza kuziona. Anasema, nataka niandike talaka tatu, sio mke wangu, udeshdeshi sio chaguo langu, kwamba umalaya sio chaguo lake. Akacheka kinoma noma. Lakini pia Kajala akawa anamuuliza maana yake nini? Akamwambia kwamba yani anashtaki kama mimi nimemuoa, lakini pia anataka mali tugawane. Maskini ya Mungu, sijui mali gani, wakati tumeachana nikaanza kulala nyumbani kwako, da pa kulala nilikuwa sina, hizo mali zilikuwa wapi jamani? Akasema da. Basi Kajala akamjibu na kumwambia achana naye. By the way, baada ya hizi posti ambazo ameweza kushare Harmonize Konde Boy, ikiwa ni chati kati yake na mke wake Kajala, akafunguka na kusema kwamba even my wife don't bother. Akasema kuwa na mwanamke mwenye akili raha sana, kwamba hata mwanamke wake basi ambaye yuko naye ambaye ni Kajala hajaweza kuchukizwa wala hajakereka na kile ambacho kinaweza kutokea. Anasema kuwa na mwanamke mwenye akili ni kitu cha muhimu sana na ni furaha. Akasema I'm just high why I'm posting, kwamba kwa wale ambao wanajiuliza basi kwa nini Harmonize Konde Boy ameweza kuposti ni kwa sababu yuko high, na ukiangalia vizuri kwenye video ambayo ameshare hapa inaonekana kweli anakula vitu vyake pale. Kwa hiyo that's how it is man. Jinsi ambavyo story imekuwa kubwa, na nimeweza kuona pia dakika chache zilizopita hapa Sarah naye ameweza kuposti tena kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni kama vile tupa huku na huku ni kutupie kule, wanarushiana mawe. Sarah ameposti akasema so funny, ikionekana kwamba labda huenda kwa upande wake ameweza kushuhudia kile ambacho kimeweza kupostiwa basi na mtu mzima Harmonize Konde Boy. By the way, hii ni miongoni mwa story kubwa sana ambayo inaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Watu mbalimbali wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Lakini habari kubwa kwa siku ya leo ni kwamba Harmonize Konde Boy inasemekana ameenda kushtakiwa na aliyekuwa mke wake Bibi Sarah, ambaye tunafahamu huko mwanzoni walikuwa wameweza kuoana, na inasemekana bibi huyu basi alienda mahakamani kwenda kufungua shtaka kuhusiana na kutaka kugawana mali na mtu mzima Harmonize kutokana na hizo chati ambazo Harmonize pia ameweza kuvujisha, na ni kitu ambacho basi huenda inawezekana labda kisheria ukishakuwa umemuoa mtu labda kuna mambo kama haya kugawana na vitu kama hivyo. We don't know for now, tutamtafuta pia mwanasheria tuweze kujua kiundani kuhusiana na hilo swala, lakini habari kubwa ndo hiyo, na tumeweza kuona comment zimekuwa ni nyingi sana. Kuna huyu ambaye anasema sasa mbona watu wanasema kwamba Kajala kaja kwa Harmonize kutafuta hela, kumbe alikuwa analala kwa Kajala, hakuwa na kitu kabisa, noma kweli. Lakini pia mwingine anasema hizo za Kajala anazitaka, hizo pesa za Kajala ndo anazitaka. Lakini huyu mwingine anasema huyu Kajala ana akili sana, nimempenda kinoma noma. Lakini pia anasema mwanamke ana wivu huyo, ndio maana anatamani kuweza kuharibu upendo wako. Harmonize, endelea kuwa mkweli na mwenye upendo wa dhati kwa mke wako, ataendelea kukulinda siku zote na Mungu atakuongoza. Anasema huu mwandiko wa Harmonize nimeupenda, inaonyesha yuko wazi kabisa na hamkubali huyo mzungu. Anasema huyo mzungu njaa tupu, amekaa kipindi chote hicho, leo ndo anakuja kudai mali, kaona wivu. Lakini pia mwingine anasema haha, hivyo anaonyesha kabisa Kajala wala hata ajali, yani hampendi Harmonize kabisa, noma kweli. By the way, kuna comment nyingi sana na wewe unaweza ukatuachia kwako hapo chini below kwenye comment section, ila nimeweza kuona pia Harmonize licha ya kwamba ameweza kuweka wazi hayo ama kuachia wazi chatting kati yake pamoja na bibi Kajala, kitu ambacho kimezua maswali mengi sana. Kwa nini hawa wawili ni wapenzi ambao wanaonekana kama wako serious, wanafanya mambo kama hayo, kuvujisha chat na vitu kama hivyo? Ila Harmonize ashatoa sababu zake kwamba yuko hai na vitu kama hivyo. Ila sasa hivi Harmonize pia ameweza kufunguka tena kwamba Ijumaa basi anaweza kufanya double release tena nyingine, anaachia ngoma mbili mfululizo, yani anaachia ngoma mbili mfululizo siku ya Ijumaa. Lakini pia tumeweza kuona Zuchu naye amesema siku ya Ijumaa naye anaachia ngoma mbili. Kwa hiyo kuna kama vile competition fulani inakuja hapa katikati, Kwa pamoto sana mjini hapa Poi, yani watu wameweza kuchafuka kinoma noma, na ni kitu ambacho kimeonekana wazi kwamba watu wengi wanatamani kuweza kujua basi hizo ngoma zitakuwaje, kwa sababu tumeweza kuona juzi tu hapa Harmonize ameweza kuachia ngoma mbili, Ameloa, lakini pia Nitaubeba ni miongoni mwa ngoma ambazo bado zinafanya vizuri kinoma noma, na kuweza kutangaza kwamba anakuja na ngoma nyingine mpya. Kwa hiyo mashabiki wameweza kukaa mkao wa kula na kutamani kuweza kujua nini ambacho kitatokea kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. By the way, kwa upande wangu naona ni masuala ya kifamilia, yani ni vitu ambavyo huenda vikatokea kwa sababu pale ambapo inatokea labda umekuwa kwenye mahusiano na mtu alafu ukaachana naye na mambo yako yakawa yananyoka vizuri, mara nyingi naonaga kama inatokea ile masuala ya wivu, kuona kama mwenzako anafaidi, ana enjoy na mambo kama hayo. Kwa upande wako sijui mawazo yako nini, lakini kwenye comment section huko bado nashuka comment nyingi kinoma noma. Kuna huyu ambaye anasema yani Kajala na umri wake huu anaweka chati hizo mitandaoni, lakini pia kuna huyu mwingine anasema kwamba kwa anavyomuona Harmonize hana shida kumpa chochote anachotaka Sarah, hata akianza upya maisha, wallahi namuona sio muoga wa maisha, ila Sarah yeye yupo kwa ajili ya kuweza kumkomoa. Lakini pia mwingine anasema Kajala haamini range zinaenda, afu akacheka kinoma noma. Lakini pia mwingine anasema Sarah bado anampenda Harmonize, ndio maana hata picha alizoweza kuolewa na Harmonize bado hajaweza kuzifuta. By the way, hichi kitu imebidi nishuke chini kwa Sarah, nimeona bado kweli posti ambazo za siku za harusi mbalimbali ambazo walikuwa na Harmonize Konde Boy hajazifuta mpaka leo, na mpaka tattoo pia ambayo aliweza kuchora jina la Harmonize Konde Boy mpaka sasa hivi anayo. Lakini pia kuna mwingine anasema mtu atarudi Mtwara na boxer mjue. Lakini pia mwingine anasema atatuma kalaki na hatauliza chenchi mpaka ajifunze kutoka kwa Chibu, akili mingi kinoma noma, na akacheka sana. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba huyu hapa anamuonea wivu Kajala, lakini pia humo ndiko Harmonize bana, mbona sijauelewa herufi kubwa kinoma noma. Lakini pia kuna huyu hapa ambaye anasema kwamba anakumbuka vizuri Harmonize alitoa sababu wazi kwamba ni kwa nini basi aliweza kuachana na bibi Sarah. Sarah mwenyewe ndo alitamani kuweza kuachana na Harmonize, ndio maana akaweza kumwacha. Lakini pia kuna huyu mwingine anasema kwamba ukiweza kumsaidia mwanaume ama ukisaidiana na mtu pale ambapo mnatengana, basi usije ukachukua kile ambacho uliweza kumpa, eti kamnyang'anya simu kisa ameachana, noma kweli. Lakini pia anasema huyu mzungu asiamini kama ni mzungu kweli, kwani kwa kile ambacho anakifanya kwa Harmonize inaonekana wazi kwamba ni wivu. Huyu mwingine hapa anasema kikweli Sarah anajizalilisha, hakutakiwa kutoka Italy kuja hapa Tanzania kuweza kuja kudai mali. Lakini pia mwingine anasema kikweli watu wanakuchukia Harmonize, muombe sana Mungu, mtangulize Mungu kwenye maisha yako, hakuna ambacho kinaweza kumshinda yeye, mtumainie yeye, kila kitu kwake kinawezekana. Huyu mwingine anasema punguza sana kusizi, hakikisha muda wako mwingi unaweza kupeleka kwa Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndio muweza wa yote. Huyu mwingine hapa anasema kikweli Harmonize na Kajala, naamini haya mnayopitia ni majaribu tu na yatapita. Mmeweza kuvuka jaribu kubwa sana ambalo lilikuwa linataka kuvunja familia yenu, na hichi ambacho mnakutana nacho ni kitu kidogo tu, wala msiogope. Na huyu mwingine hapa anasema kwamba nimempenda Kajala bure, kwani amekuwa miongoni mwa watu ambao wameweka wazi kwamba jinsi gani basi anaweza kumwamini Mungu na kumwamini mpenzi wake Harmonize. Na kuna huyu mwingine hapa anasema napenda sana jinsi ambavyo familia hii hapa inaungana kwenye matatizo, hawatengani hata kidogo. Na huyu mwingine anasema kikweli nimejifunza vingi kupitia Kajala, ni mwanamke ambaye anaweza kunifundisha wazi jinsi gani ya kuweza kuenda matatizo pale ambapo anapotokea kwenye familia. Na pia huyu mwingine anasema kikweli Harmonize ashukuru Mungu kuweza kuwa na Kajala, na sasa hivi tunajua kwa nini basi aliweza kutamani kuwa na bibi huyu, kwani inaonekana wazi ni nguzo sahihi kwenye familia. Na kuna huyu mwingine hapa anasema kikweli Harmonize anapendwa na Kajala, hii nimeamini kwa wazi, kama aliweza kumpokea kipindi ambacho hana chochote na kuweza kukaa kwake, basi amshukuru Mungu, kumbe pesa walitafuta wote. Na huyu mwingine anasema Kajala wane ni tu tena zote ni range. Lakini pia mwingine anasema nawapenda sana Harmonize na Kajala. By the way, comment ni nyingi kila mwanaume, na nimeweza kushuka na baadhi ya comment. I hope na wewe utakuwa miongoni mwa watu ambao utakuwa na comment yako. Nikuachie nafasi ya kuweza kudrop comment yako hapo chini below kwenye comment section. Hayo ndio mawazo ya watu mbalimbali kutokana na kile ambacho ameweza kukisema Harmonize. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Gonga like kwenye video.